Binti, ama kweli ladha nilizozipata kwako sijawahi kukutana nazo. Umefurahisha moyo wangu. Hata aliyekupa jina la Chautundu ama kweli hajakosea.
Hivi mzee Mponda, kwa nini unanifanyia hivi jamani? Mimi sawa sawa na mwanao. Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini mzee Mponda, ukimkuta binti yako anafanyia vitendo kama unavyonifanyia mimi utajisikiaje?
Sikiliza binti, si umefanya mwili wako kuwa mtaji. Nini unalalamika sasa? Okay, anyway, kamata shilingi 10,000 hapa nikusaidie. Alafu unapokuwepo na mimi usiongee maneno hayo, sawa? Unapunguza utamu. Sawa Chautundu, eh?
Dunia mbona umenielemea, sijui nini nimekukosea. Mindo baba mindo mama, familia inanitegemea. Nahisi kama nimekosea njia, riziki yangu kudarauliwa. Wanandanganya kisha wanantukana, wakishanitumia. Natengwa na marafiki, hata ndugu simoni. Nyoyo wamejaza chuki na dalili kamtaani. Oh, Chautundu, japo nafanya ila sio kama napenda.
Mama Mary, nimekuja hela yangu shehe. Ni miezi 5 sasa hujanipa hela yangu. Unataka kabla nyumba umechangia la tofali ndugu yangu.
Babangu, naomba univumilie. Wiki hii nitakupa hela yako. Usinizailishe baba, naomba unistiri.
Kweli maajabu. Maskini leo agopa kuzaririka. Sikia nikwambie, maskini ni kama mbwa tu, huwa chagui bakuli la kulia.
Mama, kwani kuna nini mama yangu? Maana kwanza nipo kule nasikia kauli za matusi. Kuna nini mama yangu?
Nadai hela yangu shehe ya miezi 5 ni 50,000 tu. Maana mama yenu ameshindwa kuwalea vyema nyi makinda.
Unatudai shilingi ngapi baba yangu?
Nadai 50,000 tu.
Chukua hii hapa 10,000 kwanza, alafu nyingine tutakumaliziaga mdogo mdogo.
Mama Mary, hapa kweli mtoto umepata. Lakini sasa na hapa siku 5 nikija hapa nikute hela yangu ishaenea, sivyo nitafunga mlango wangu. Mnanielewa?
Mwanangu, hela yote hiyo umepata wapi? Najua tangia unaenda shuleni huna hata sumu ya Hasani mwenye luku.
Mama, hayo sio maswali ya kwanza kuniuliza saa hizi. Cha muhimu nikuulize wewe, vipi umekula na umekunywa dawa?
Mwanangu, tangia asubuhi sijatia chochote na dawa zimeisha tangia juzi.
Wabi mkubwa wewe uko wapi?
Mwanangu, yaani unanidai chakula, unionee hata huruma na hali yangu. Ama kweli wenzangu wamezaa watoto, mimi nimezaa kokoto.
Sasa bi mkubwa kokota nani? Alafu ndio mnadharau sana. Kuzibua kidogo. Alafu
Nizibue uone kama sijakutolea lazi.
Kidogo. Alafu mkubwa wewe.
Nipige uone kama sijakutolea lazi. Wewe unajifanya mwanaume, nipige.
Nibwaga bila zakota.
Nipige.
Babu
Unajui kama ni mama yako? Mbona huna hata haya we mtoto vipi?
Zitoe lazi bila zakota hizo.
Nakutolea lazi kweli na utaokota makopo we mwaka huu. Ngoja uone.
Sasa shene hizo.
Haya tutaona.
Wewe utabidi kamtabie bibi yako.
Najua kupenda Bila pesa ni hatari, so kama sielewi naelewa, ndo maana kutwa na fosi, chunga upepo usizime kibatari.
We dogo, nimekuagiza nini muda wote huo na unafanya nini?
Mzee, nilikuwa naimba kidogo legeze koo, maana nataka kutoboa niwe kama Diamond, Chino au Marioo.
Eti nilikuwa naimba kidogo. Wewe wa kutoboa utakuwa wewe. Mondi angekuwa na chogo kama lako nafikiri angetoboa. Dogo, kuimba tumeimba sisi zamani na hakuna tulichokipata. Tumeambulia madem tu ambao ndo mama yako wewe.
Yaani wewe mzee unanongwa sana wewe. Ndio ile unakuta mtu anatoboa alafu amsaidii mzee wake, kumbe ndo unakuwaga hivi hivi nyie.
Mwanangu, maskini lake jembe. Dogo, kijijini hadi utoboe utachukua muda sana. Kwanza hamna studio za kurekodi. Au ndo unataka ukarekodi huko kwenye mishesheli yenu?
Yaani wewe mzee unanongwa sana wewe.
Sasa mi natoka. Wale wako nikirudi nikute hujafanya kazi yangu. Pumbavu wewe.
Yaani huyu mzee ananongwa sana huyu. Ndio ile unakuta mtu anatoboa alafu amsaidii mzee wake. Yaani huyu mzee siku mpaka leo napiga picha na kina Rayvanny kina Mbosso Khan ndo akili itamkaa sawa. Alafu na wasiwasi. Sasa kwa huyu mzee siku hizi ni mchawi, hapendi maendeleo yangu. Eti yo mkulima lake jembe, huyu vipi huyu? Ah.
Pole sana mdogo wangu, huo ndo utu uzima. Lakini Chautundu, yote hayo umeyataka mwenyewe, na ulivyo mtamu kama asali, kwa kila mwanaume uliyemkabidhi tunda lako hakuacha kulimwagilia maji. Kwa nini usifanye kama fursa?
Lakini dada, kwani kuna mtu anayeshindwa kuishi bila kutumia mwili wake? Dada, hii ni dhambi ninayotenda katika jamii na kwa Mungu pia.
Acha ushamba mdogo wangu. Nimeishi mjini miaka 6, nauza mwili, nakula na nalipa kodi, na hivyo hivyo nimerudi hapa kijijini, nauza mwili wangu, nakula na nalipa kodi. Kuna watu wanatoa wazazi wao kafara na wanaweka misukule watoto zao. Kama vipi nitakupeleka Kariakoo ukaone.
Sasa dada, kama ulikuwa unaishi mjini kwa miaka 6, umefanya umalaya, unalipa kodi na unapata hela ya kula, umerudia nini sasa kijijini?
Nimekuwa kama kipepeo, nagawa utamu pande zote. Usishangae siku ukiniona niko Ulaya. Chautundu mdogo wangu, kuna mzee nitakuunganisha naye, anaitwa Mzee Korongo. Kuhusu pesa usijali, wewe kazi yako kutoa utamu tu. Najua watu niangusha mdogo wangu.
Hello kipenzi, nimekumiss sana kipenzi changu. Vipi bado tukakutana?
Hapana Brai, siko sawa, nina matatizo. Kwa hiyo sitoweza kuonana na mtu kwa siku ya leo.
Mchumba, tatizo lako ni tatizo langu. Niambie, huenda naweza nikakusaidia.
Sawa Brai, basi tukutane Mwembeni.
Dunia mbona umenyelemea, sijui nini nimekukosea. Mindo baba, mindo mama, familia inanitegemea.
Wabi mkubwa, tanua domo basi. Kama unataka kunywa sema. Mimi naweza kazi zangu kibao, nataka nikafanye.
Habibo, nimekuweka tumboni miezi 9 na nimekuzaa kwa uchungu. Leo hii unanijibu hivyo mwanangu?
Wabi mkubwa, mimi sitaki tarabu zako. Kuzaa hata paka nazaa. Kwa Saudi mwenyewe kasema mzaa kwa uchungu. Kwa atakalala, acha blokeni bi mkubwa. Afu dharau hizo.
Mama ugonjwa wishi na kaka mwizi.
Wa karibu vipi mwanangu?
Wa mchopa.
Wa sikia mwanangu, chongo shatiki kama unavyojua.
Wa dila ukweli mwanangu mchopa. Sijui kama ameayusho.
Wa utawala kama ninavyokuambia na hii. Si unajua mwanangu tupo kama masniper, hatuna kufeli uhakika.
Wa mchopa. Wazengwe. Formula ni ile ile. Hamna kupiga simu yote ile. Tukapanzia huyo tukimbia nyumba taifa jua lako tumekwisha. Formula ni ile ile.
Na bila kichwani tunamaliza kazi, au sio?
Kadibo mwanangu, unaenda wapi? Na unajua mimi naumwa, unapanga ishu za wizi kweli mwanangu?
Mami mkubwa, subiri kwa fosi. Amechonga hela hii. Subiri kwa fosi nipate hela ili ubadilishe matambara yako hayo. Uwe Kadibo, tupite.
Mama ugonjwa wishi nataka mwizi mtani, mpaka niuze mwili ndio tule nyumbani. Oh, CHAUTUNDU japo nafanya ila sio kama napenda. La, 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 la.
Penzi subiria, si unajua subra ndo nguzo ya maisha yetu. Japo penye nia nasi tusitoke patupu, na kupambania penzi lisizime kama umeme wa luku. Penye nia pana njia, najua unanipenda ila shida njuluku. Ni harufu nzuri ya mikono ya malaika wangu, sio mwingine, malaika wangu mwenye mikono laini na ya kuvutia.
La, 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 la.
Brai, umenijuaje kama ni mimi?
Hii kipenzi, hivi sijui harufu yako kweli jamani?
Aya, niambie umeniitia nini?
Nimekuita hapa nataka kukwambia kuwa wiki ijayo nashuti video ya nyimbo yangu. Hivyo nilikuwa naomba uwe video vixen kwa nyimbo yangu.
Brai, unadhani italeta hela?
Mchumba, game la muziki ni gumu, ila tukomae. Tupaswa tu wavumilivu, tutatoboa tu. Maana hata Alikiba alianza kama mimi.
Brai, mimi naona tu tuendelee kuwasiliana kwenye simu.
Na maana hutaki kuwa video vixen kwenye nyimbo yangu? Najua kupenda bila pesa ni hatari, so kama sielewi naelewa, ndio maana kutwa na fosi. Chunga upepo usizime kibatari, tunda langu nkamegewa, wakajisevia mabosi.
Mwenzio dunia inanielemea, umenikata ngumi na chechemea, sijui vipi mimi
Mzee Korongo, nimekutafutia mtoto, nataka usinisahau katika maisha yako.
Debora, una uhakika aliyokuwemo yamo? Sio nakuta midabwada, mimi natoa pesa nyingi.
Mzee Korongo, nimefanya na wewe kazi muda mrefu sana, nataka usinisahau katika maisha yako. Mtoto mbichi, angalia Mzee Korongo sije kasililika.
Hayo ndo mimi ndo mambo yangu. Hebu kwanza kula teni. Hapo umenifurahisha.
Sawa.
Melina, Meli, hivi unajua kwamba wewe ni gumzo sana hapa kijijini? Kwa nini usiache hizo tabia rafiki yangu?
Zuu mdogo wangu, ulidhani mimi napenda kufanya haya yote? Hata sipendi, ila ni ziki tu hizi zinazonifanya nifanye haya. Mimi sipendi mdogo wangu.
Meli, angalia, ziki zitakupa magonjwa.
Tu.
Hey, baba.
Unafanya nini hapa?
Naongea tu vitu kidogo na Meli.
Nilikwambiaje? Usiongee na huyo kahaba. Haya, leo mbona uko hapa? Haraka nikukute nyumbani.
Wanandanganya kisha wanantukana wakisha.
Haya, we kahaba. Nilikwambiaje? Usiongee na mwanangu. Unataka kumharibu mwanangu?
Hapana mzee Mponda, nilikuwa naongea vitu kidogo tu na Zuu, hata sijamwambia chochote kuhusu mimi na wewe.
Sasa nakwambia mwisho leo ni usipende kuongea na mwanangu, ataka usije kumharibu. Potea.
Nahisi kama nimekosea njia, riziki yangu kudarauliwa. Wanandanganya kisha wanantukana, wakishanitumia natengwa na marafiki, hata ndugu simoni. Nyoyo wamejaza chuki na dalili kamtaani. Mama ugonjwa.
Blai. Blai.
Blai. Blai.
Naam mzee.
Muda wote huo nakuita ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeza verse kwenye ngoma yangu.
Wewe mpumbavu we mtoto eh. Kwanza wasanii wenzio wana mdomo wa kulambalamba lips. Wewe mdomo wa kulamba lips unao? Kwanza vipi kazi yangu umefanya?
Hapana mzee, nilikuwa nataka nifanye.
Sasa wewe mpumbavu, subiri nikuonyeshe.
Nitakumwagia pesa nyingi ukiweza kujichetua. Nifanye niwe wako jioni ya leo.
Mpaka niuze mwili ndio tule.
Mama, mbona unalia?
Mwanangu, wewe nyumbani, kakako kapigwa risasi.
Amepigwa risasi?
Dunia mbona umenyelemea, sijui nini nimekukosea. Mindo baba, mindo mama, familia inanitegemea. Nahisi kama nimekosea njia, riziki yangu kudarauliwa. Wanandanganya kisha wanantukana, wakishanitumia yeah. Natengwa na marafiki, hata ndugu simoni. Nyoyo wamejaza chuki na dalilika mtaani. Mama ugonjwa hawishi na kaka mwizi mtaani, mpaka niuze mwili ndio tule nyumbani. Oh, CHAUTUNDU, japo nafanya ila sio kama napenda. Oh, CHAUTUNDU, wanandanganya wakishanitumia